Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.
Kwenye interview ya Shabani Osée. So na tumekutana na vijana hapa. So hatujui majina yao, wanaweza wakajitambulisha wenyewe. So kijana anaitwa nani?
Mimi naitwa TX De Gratias, ila maarufu sana naitwa TX tu kikata.
Asante sana. Mmetokea wapi?
Natokea Missouri pale St. Louis, ila nina mitaa miwili, natokea upande wa Iowa Cedar Rapids pale kwingine. Yeah.
Asante sana. Pia na wewe kijana anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fiston.
Fisto. Fisto nani?
Wilonja.
Asante sana. Na wewe mmetokea wapi?
Nimetokea St. Louis, Missouri.
Okay, na wewe pia una makao mengine tofauti ya St. Louis Missouri?
Hapana.
Pale ndo home kabisa. Asante sana. St. Louis unajishirikisha na nini?
Mimi ni msusi, nasuka.
Asante sana.
Yeah.
So unajua kusuka vizuri sana.
Yeah, kila mtindo.
Una saluni pale?
Yeah, ipo.
Okay, so unaweza ukatupatia address ya pale tukitaka kwenda kusukwa au kupeleka wake zetu pale au wachumba zetu, tunaweza tukapata vipi pale?
Unaweza ukanipigia simu ma.
Okay, namba zako.
Namba zangu mpaka niziangalie kwenye simu.
Mpaka uangalie. Ina maana namba bado mpya au? Kijana.
Yeah.
Umetuambia kwamba una makao mawili. Imetokana na nini mpaka uwe na makao mawili?
Yeah, brothers, unajua kwanza hapa tuko na ile nchi ngeni na hapa tuko Marekani. Yeah, sasa ukikosa upande mwingine kazi kwenye state nyingine inabidi kwanza utafute hata kwingine state. Yeah, ndio hivyo yani.
Asante sana. Kwa hiyo nyumbani kabisa kwenye kuko makao yako ni sehemu gani?
Makao makuu pale ni Iowa Cedar Rapids. Yeah.
Okay, ina maana unaenda St. Louis kwenda kutumika tu kazi.
Yeah, St. Louis naenda kutumia kwanza kazi kwanza ila sio narudi.
Asante sana. Na tofauti ya kwenda kutumika kazi ya company pale St. Louis, una nyingine kazi gani yenye uko unatumika?
Oh, okay, mimi nina kazi mdogo mdogo tu ya mikono. Na punguza punguza hata nguo kadhaa ya kuna machine.
Okay, kifupi unashona?
Ah?
Kifupi unashona?
Ya, nashona tu kawaida tu.
Okay, kazi nzuri sana. So umeshafungua atelier pale?
Bado sijafungua ila tu nina mashine moja tu ikaanza kusaidia saidia watu pale nini, ukitaka kuna ile kupunguzia nguo fulani tu na kupunguzia kama kawa tu na basi. Sio kama ni atelier.
Asante sana. Umeshapata namba zako hapo?
Ya, namba zipo. Ya, namba zangu ni 13143791913.
Okay, hiyo ndo namba ya braza wetu. Ukitaka kusukisha mke wako au mchumba wako, unaweza kumpigia kwa hizo namba zenzeko hapo na mke wako akapendeza. Na hayo ndo maendeleo ya nchi. Mambo mazuri sana. Braza, umeshaoa au
Bado niko
uko single eh?
yeah.
Au una mchumba?
Sina.
Yaani haujawahi, yani toka ufike Marekani kabisa hujawahi kuwa na mchumba au yupo?
Yupo.
Nani?
Siwezi nikamtaja jina, ila anajijua yeye mwenyewe. Yupo.
Anajijua? Braza, na wewe pia?
Eti aje brother?
Umeshawahi kuoa au kuwa na mchumba?
Brother, mimi sijawahi kuoa na sijui kama na mchumba, kwa maana mchumba ndio yule ambaye wameshafahamu hata kwao. Kama ushakufahamu, kama mimi hapa tu ni kijana tu ningana pita pita tu. Sijui kama nina mchumba. Kwa hiyo naweza kawa na demu. Na naweza nikawa na mademu, lakini siwezi kusema ni nani, kwa maana mimi ni kijana. Nao ni vijana. Kwa hiyo siwezi kusema ya. Ila najijua, akiniona tu hapa sasa hivi tu atakuwa anajua kama ni nani.
Una mademu ya kupita pita tu, bado hajawaza kuoa mzee.
Yani sema amesha kuoa. Yaani nitaoa lakini sijakuwa na mchumba. Ukikuwa na mchumba, mchumba ni yule ambaye ushaenda kujitambulisha hata kwao, ndio mchumba. Kuoa sasa ushakuwa naye ndani. Unaona?
Sasa hivi bado kingaliki wa mambo yale ya ujana bado napita tu.
Sasa hivi tu ni kujipitisha, sisi wote tunajifurahisha, tutafanyaje? Sienda kujitambulisha kwao.
Mara moja moja.
Mara moja mara moja akikupatia basi hivyo.
Basi madada mwe mnakuwa makini, lakini mwe mnakuwa wazi sababu kuna vijana wengine ambao hawajawaza hata kuoa. So akiomba mpatie tu mzee, eh? Upwiru Marekani unatubana zaidi sana. Okay.
Tofauti ya hizo kazi yenye uko nazo hapo, kuna nyingine kazi yenye unakuwa unafikiria unaweza kutumika au?
Ya, kazi ipo ambayo huwa nafanya. Kazi ya company man.
Tofauti ya kazi ya company na kusuka, kuna nyingine yenye uko unafikiria unaweza kutumika?
Ya, Mungu akinisaidia. Ya, kazi ipo na iko kichwani kwangu man. Ila siwezi nikaiongea.
Bado ni siri.
Yo.
Okay, nawe pia kuna nyingine kazi ambayo unawafikiria unaweza kutumika au la?
Brother, kutakuwa ngine nini? Ni kazi tu hapa company nini kuingia kujichosha jabu hivi na pesa unapata. Yaani ndio hivyo tu. Hapa Marekani.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa redio yetu ya Sun ya Shabani Osée, na tulikuwa na vijana hao wametoka St. Louis. Pia anayeongea hapa ni Peti Nasir Alaba, nimetokea St. Louis pia, na tumeshukuru sana kwa mahojiano ya Sun Shabani Osée. Asante sana.